Msitu wa Mira, huu ni msitu wa Mira, huu ni msitu wa Mira, huu ni msitu wa Mira. Huu ni msitu wa Mira, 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 msitu wa Mira, msitu wa zamani sana.
Hey, baby, umenifuata?
Eh, maana nashangaa muda unaenda toka uliponiaga na kukojua mpaka saa hizi sikuoni.
Baby, mimi si nilikuwaga naenda kukojoa na nilikuwa naangalia mazingira ya msitu. Unajua.
Basi sawa, twenzetu, sio vizuri kukaa peke yako msituni, si unajua?
Sawa baby.
Sikatai mapenzi majani ya mti furani, huota popote akiamua Maulana, ila wivu wa wapenzi furani.
Vipi ndugu yetu? Naona tangu umemfuata yule demu, unarudi umekaa kinyonge tu hapa.
Da, ndugu yangu, mimi nimeenda zangu huko, nimekutana na yule dogo zangu, nimeongea naye fresh, nimejaribu kuongea maneno ambayo hata sijawahi kuongea hata siku moja, ndugu yangu. Hata siku ambayo unanitongoza maana yake nilikuwa kama mtoto wa chekechea ninatumia barua, lakini kwenye hili mimi mwenyewe mpaka nikajishangaa, yaani jinsi gani namuelewa yule demu.
Ndugu yangu, sikiliza kwanza. Mimi naamini yule kinachompa jeuri ni yule bwana wake tu, hakuna kitu chengine. Sasa sikiliza, hapo cha kufanya yule bwana wake yule tumfanye kitu. Fanya kitu chochote kile, mradi alipo peke yake yule demu lazima umpate.
Alafu sasa yaani natoka zangu huko na kuja zangu hapa, nimefika njiani sinakutana na bwana wake. Mwanangu kanipiga kibega, nikampiga hilo jicho hilo ndugu yangu.
Hukumpiga hata ngumi?
Da. Yaani katika harakati za kibega ile pa kusukumana, yeye kaenda kusimamia mbali.
Sasa familia kwenye show kama hizo hapo, wewe dili naye, wewe demu lazima, mimi naamini demu ile anakupenda. Ndio nachokiamini mimi. Ila yule mshikaji yule sijui kamfanya nini au sijui kamloga.
Angalia angalia. Angalia kama hivi mwanangu anapita tena zinakuwa dharau hizo ndugu yangu.
Hizi dharau haiwezekani akapita na bwana wake kama hivi afa anajua.
Da.
Sasa ndugu yangu sikiliza. Wewe fanya chochote kile unachojisikia kufanya, mimi mwanangu mimi nitakusaidia.
Mbona ndo mshauri mwenzio vitu vibaya hivi?
Sasa vitu vibaya gani? Ana mimi hata kama wewe ukaniacha, mimi nafanya hivyo hivyo. Wewe na bwana mwingine mimi nashuhudia kama hivi.
Sio vizuri bana, mambo gani unamshauri hayo?
Kwanza wewe mwanamke mwingine hayakuhusu bwana. Unajua maumivu anayopitia sasa hivi.
Mimi mnanikera bana, maongezi yenu hayo. Sio vizuri.
Haya basi kaa kimya na wewe. Kwa ndio hivyo ndugu yangu.
Huu ni msitu wa Mira, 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 msitu wa Mira, msitu wa zamani sana, msitu wa Mira, msitu mzuri sana, msitu wa mila, msitu wa sheria sana. Usipofatisha unaweza pata laana. Oh, huu ni msitu wa Mira, huu ni msitu wa Mira, huu ni msitu wa Mira, huu ni msitu wa Mira.
Oya sisteri.
Niambie.
Ah, kuna sehemu hapo nataka unipeleke, kuna kitu nimekiona kwa nataka nikakiangalia kwa makini.
Na wewe ushaanza. Unataka nikupeleke wapi?
Hapo tu chini, sio mbali.
Yaani mkimwona mtu katulia basi tu. Eh?
Nimetulia hapa mwenyewe na mpenzi wangu. Yaani unataka tena, ah, mimi siendi bwana.
Zau. Sindikize bwana mwenzio huyo. Peleke.
Hapo.
Sikatai mapenzi majani ya mti furani, huota popote akiamua Maulana, ila wivu wa wapenzi furani na visirani vikapelekea wote kupata lana. Oh, huu ndo msitu wa mira, ndo msitu wa mira, ndo msitu wa mila. Huu ndo msitu wa mila, ndo msitu wa mira, msitu wa mira, ndo msitu wa mila.
Yule vipi?
Hamna tu na mambo yake ndo makainuka bana, achana naye.
Sasa kainuka ghafla hivi.
Hamna, achana naye bana.
Hivyo Salma, yaani umenitoa kule maana nimetulia na mpenzi wangu, unanileta huku kwa ajili ya ujinga wako kuchuma hivyo vidude, si ndio?
Hapana bwana sisteri, hizi laza kama laza nyingine. Oya sister, mimi kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani hilo?
Siku chache tu hapo tulikopo naishi na Don Kila. Leo tunakuja huku na kuna mshikaji mwingine, kuna nini kwani?
Kwa hiyo unahitaji kujua, si ndio?
Eh.
Sawa. Siamini macho yangu. Na huyo ni nani?
Wewe unaulizwa wewe nani?
Don Kila. Nashukuru sana. Na wewe mwanamke, tambua yatakuja kukuta kama alivyonikuta mimi. Doni, nashukuru sana.
Zau. Zau.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo mwanangu, umetoka zako huko nyumbani kwenu umekuja kwenye safari ya chuo hapo unajikuta tayari ushakuwa wewe ndo mbabe au sio? Nakuuliza wewe ushajikuta ndo mbabe au sio?
Do, kama hivyo mwanangu kazingua. Ha? Kwa hiyo yani wewe anakuchukuliaje mwanangu mpaka kufanya vitu kama hivi? Sasa wewe kwa nini umeshindwa kuja kuniambia mwanangu? Yaani ungeniambia. Dogo ateketeza dakika mbili nyingi, mbona kuletea dharau mwanangu? Hi?
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Yaani sasa hivi na penzi jipya na yule ndio shemeji yako.
Basi poa shega tu, lakini mwanangu huyo anazingua. Yaani kama cha uwezo tunaminyia huku huko, unaonaje? Mimi vishandu kama vile sifagilii mwanangu. Kwa nini anakuchukuliaje? Kwa nini anakuchukulia kindezi? Oya sikia, na hata huyo sasa hivi naye akizingua tuambie tunaminyia huku huku, ikiwezekana tusirudi. Kwa unaonaje?
Fresh tu.
Kwa kuchukuliaje mwanangu? Kwamba nakuweza sana au?
Basi poa.
Huu ni msitu wa mira, huu ni msitu wa mira.